Taarifa za ndani kabisa ni kuwa imefahamika uongozi wa klabu ya Simba umegawanyika katika makundi mawili yanayovutana juu ya kuipata saini ya mshambuliaji Cesar Manzoki. Kundi la kwanza linaamini usajili huo utakuwa ni moja kati ya sajili bora kabisa kuweza kufanyika katika klabu ya Simba, kwa sababu pale katika klabu ya Simba hakuna mshambuliaji wa aina yake. Kwa hivyo hii itakuwa ni moja kati ya sajili nzuri kabisa. Kundi la pili linaamini usajili huo utakuwa ni moja kati ya sajili za ovyo kabisa kuweza kutokea. Hii ni kutokana na wakati Cesar Manzoki yupo katika klabu ya Dalian Pro iliyopo huko China, sana sana kuweza kupata nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Pia aliweza kuhusishwa mara nyingi kama majeruhi, kwa hivyo hakuweza kupata nafasi. Kwa upande wake Cesar Lobi Manzoki yupo tayari kuweza kujiunga na klabu ya Simba kwa sababu mkataba wake ulikuwa unakamilika Disemba 30. Kwa hivyo Cesar Manzoki ni mchezaji huru na hivi sasa tunavyoongea ameshamalizana na Dalian Pro kuweza kujiunga katika klabu yoyote ile akiwa ni moja kati ya mchezaji huru kabisa ambaye ameshamaliza mkataba wake. Kwa upande wa klabu ya Simba bado anasubiria Benchika aweze kutoa komenti kwamba ni jinsi gani au ni vipi, wachezaji gani ambao anawataka. Kumbuka dili la Lobi Cesar Manzoki limeanza kufuatiliwa tangu kitambo kabisa kipindi yupo Vipers, ambapo alifanya maajabu makubwa kabisa na kuweza kuhakikisha anang'aa na kama nyota. Kwa hivyo kitu hicho kilisababisha klabu ya Simba waweze kufuatilia dili lake, lakini dili lake liliweza kuharibika na mwisho wa siku waliweza kupanga mipango akatumike huko China kwa muda mfupi ili kusudi baadaye aweze kurejea ajiunge na kwa msimu uliokuwa unafuata. Kwa upande wangu unaona huu ni moja kati ya wachezaji wazuri pia ambao kwa klabu ya Simba kuweza kumpata atahakikisha timu inaweza kufika mbali, kwa sababu bado michuano ya klabu bingwa inazidi kuendelea, na kama unavyojua Lobi Manzoki pia ni moja kati ya wachezaji ambao wenye uzoefu zaidi katika michuano hii. Kwa hivyo kwa upande wa klabu ya Simba ni vyema kama kuweza kumchukua ili kusudi aweze kuwahakikishia kuweza kuwafikisha katika malengo, kwa sababu dirisha ndo hili na alipo moto kabisa, huku timu zikijizatiti kuhakikisha wanaweza kufanya vizuri. Kumbuka Benchika ni moja kati ya kocha mzuri ambaye pia anahitaji wachezaji ambao wanajituma.